Heri kwanza.
Ah, kwema kabisa, niko vizuri.
Mambo yanakwenda.
Alhamdulillah, Mungu ni mwema. Kila kitu.
Tuanzie hapo.
Ehe.
Na kutangulia, tuanzie hapo dakika 90. Tueleze zilikuwaje upande wako. Bila shaka ulikuwa ukitangaza game.
Nafikiri miongoni mwa mechi ambazo zimekuwa na matukio mengi ya kusisimua kwenye ligi kuu ya NBC msimu huu ni pamoja na hii. Ni mechi ambayo ilikuwa very tight. Pongezi za kwanza ni kwa kocha Salum Mayanga na msaidizi wake Chazi Fred. Walifanya homework nzuri sana dhidi ya Simba ambayo imetoka kucheza mechi yenye intensity kubwa sana. Wale ambao walitazama Simba ikicheza na Stellenbosch ya Afrika Kusini, ule ugumu wa mechi, pressure ya mchezo, namna wachezaji walivyo give 100% uwanjani, ulitegemea kwamba mechi ya leo kidogo ingekuwa na ugumu sana kutoka kwao. Fadlu Davids alijaribu kwa kiasi kufanya rotation ya wachezaji ili angalau apate balance nzuri, kwa sababu ana mechi karibia nne. Akitoka hapa ana mechi tarehe 5, ana mechi tarehe 8, ana mechi tarehe 11. Of course watu wengi wamekuwa wakijadiliana kwamba labda bodi wangewasaidia waweze kuiondoa ili waweze kuwa na logistic nzuri ya kwenda Morocco, sababu ni safari ndefu sana kwenda Morocco, na wanacheza mechi tarehe 17 ngumu sana na Berkane.
Tarehe 14.
Tarehe 25 wanacheza mechi ya marudiano. Kwa hiyo ratiba imekuwa ni ngumu sana. Wakati amefanya rotation zile dakika 45 za kwanza, mechi ilikuwa ni ngumu sana. Wale wachezaji ambao waliwaingiza hawakuperform vile ambavyo nadhani alitarajia. Edwin Charles Balua, Awesu Awesu. Nadhani kwa sababu amekosa game time. Unajua wakati mwingine mpira kama hauchezi kuna vitu vinapungua. Kwa hiyo ikamlazimu aweze kubadilisha baadaye timu yake kipindi cha pili kilivyoanza tukafanya substitution ya wachezaji watatu. Lakini Salum Mayanga alikuja na mfumo wa kucheza wachezaji wengi nyuma, low block. Unajua wachezaji wakiwa wengi nyuma wanamfanya mpinzani aweze kumiliki mpira kwa kiwango cha juu, lakini anacheza eneo ambalo halina hatari. Yaani unacheza mpira mwingi lakini uko kwako. Ukitaka kuingia kwake watu wanakuwa ni wengi zaidi, wachezaji 8, 9 wako nyuma ya mpira. Ili uweze kupasua ile ngome ni lazima uwe na wachezaji ambao wanaweza wakacheza short passes na wakawa na quick reaction. Papa 1 2 1 2. Sasa Simba ukimtoa Elie Mpanzu, wachezaji wengi ambao walikuwa wameanza kama Ateba sio watu wanaweza kucheza 1 2, lakini ukiangalia chini pale mchezaji kama labda Deborah Fernandez alikuwa anacheza chini sana, Yusuf Kagoma angalau alikuwa anasogea juu. Ukija kula kina Edwin Charles Balua game time hana, kwa hiyo kuna mpira mingi alikuwa anapoteza, ile sharpness ya hana, hata shooting yake alikuwa anapiga vibaya. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Simba kuweza kupata goli. Mashujaa wamecheza kwa discipline kubwa toka mwanzo mpaka mwisho, wakacheza kwa counter attack na wakapata goli dakika ya mapema kabisa. Jafari Kibaya limedumu mpaka dakika ya 90 plus, imeongezwa dakika nyingi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri, mechi yenye ushindani. Nafikiri Simba wamepata ushindi, lakini jini ametoka ila mganga yuko hoi.
Ndio hapo hapo tuje kwenye ushindi ambao wameupata Simba wa mabao mawili, lakini pia yote ya penati. Pengine tuzungumze kwanza, Simba alistahili ama hakustahili?
Kupata nini penati au
Tukizungumzia penati zote mbili.
Mwamuzi Kefa Kayombo alikuwa na wasaidizi wake wawili, na mimi nilikuwa natangaza kwenye television. Yeye kwa tafsiri yake ameona kwamba penalti ya kwanza mchezaji alishika kwa macho yake, na of course referee ndo mtu wa mwisho. Waliona kwenye television pia wana majibu yao, na mimi siwezi kuwa judge kwenye hili kwamba ilikuwa ni penalty au sio penalty. Mwamuzi alisema ni penalty. Kwa sababu amesema ni penalty, hakuna mtu anayepinga. So ilistahili kuwa penalty kwa sababu mwamuzi ameamua. Waliotazama kwenye television kwenye marejeo, wao pia wana majibu yao. Si sawa bwana eh? Kwa hiyo mimi sitaki kuwazungumzia wazee wa ubaya ubwela. Kama walifanya ubaya ubwela, ilikuwa ni penalty, mwamuzi aliamua ni penalty na watu wameona. Lakini ya pili baada ilikuwa ni kama 50-50. Of course Shomari alichezewa foul, kulikuwa na slight contact kati yake na mchezaji wa Mashujaa. Lakini mwamuzi wa kati Kefa Kayombo aliona kama imechezwa nje, yeye alisema ni foul. Msaidizi wake Neema Mwambashi akamwambia ile imechezwa ndani, na kama kweli ilikuwa ni foul na watu wameona ilikuwa ni foul, Kama alivyoona Neema Mwambashi, ilistahili kuwa penalty kwa sababu incidents imetokea ndani ya penalty area. So long as kulikuwa na foul ambao mwamuzi alitoa nje na mwingine mwenzake ambaye iko ndani, na of course ilikuwa ndani kwa marejeo ya picha. Ikawa ni penalty ya pili. Ateba amefunga penalty zote mbili. Ya kwanza of course ali-execute vizuri sana, ingawa alipiga upande ambao Patrick Evans Muntali alijaribu akadive kama anataka kuicheza, lakini kwa na power shooting mpira ukaingia. Penalty ya pili alishika mpira Shomari Kapombe. Kapombe ni mtu wa kubeba nyakati ngumu zaidi kwa Simba, lakini baadaye akauachia mpira akampa Ateba. Nadhani kwenye training session Ateba ndo alipractice vizuri na alipiga vizuri. Penalty ya pili anapiga penalty hatari zaidi. Unajua kupiga penalty juu anakotagia njiwa, lugha za mpira hizo, unakujua anakotagia njiwa, nyavu za juu kabisa. Ukipiga kule ni hatari kwa sababu unakuwa na asilimia kubwa zaidi ya kupaisha. Ni penalty ambazo makocha wengi huwa hawakushauri upige. Yaani mtagombana na kocha, do not, usipige kule kwa sababu ni rahisi, ni kidogo tu umepaisha. Lakini nafikiri alipima vizuri akafunga penalty mbili, magoli mawili, ana magoli 10 so far. Anashika nafasi ya pili kwa Simba kwa kufunga magoli mengi. Simba amepata alama tatu ngumu zaidi kwenye ligi kuu ya NBC. Lakini sio hizi. Wale ambao wanakumbuka, hii ni game ya 4 ya head to head kati ya Mashujaa na Simba. Mashujaa amepoteza mechi zote. Lakini ni mechi mbili tu sasa ambazo Mashujaa ameruhusu magoli mawili dhidi ya Simba. Kuna hapa Dar es Salaam alifungwa 2-0. Kuna mechi ya msimu wa kwanza alifungwa 1-0 kule kwao. Umeona? Ambako mechi ile nazungumzia msimu uliopita. 1-0, goli la Saidoni Manzonkiza kwa mkwaju wa penalty. Sawa? Wakaja Dar es Salaam wakafa 2 mtungi. Msimu huu moja kati ya mechi ngumu ya ugenini Simba amecheza ni dhidi ya Mashujaa Lake Tanganyika. Dakika 90 plus 7. Sawa bwana. Steven Desse Mukwala anafunga goli kwa kichwa, watu wote wameshakata tamaa kwamba hii mechi ni pacha, ni suluhu, Simba akashinda. Leo anakuja kucheza mechi ya pili, mechi ngumu, anatanguliwa na Mashujaa na ni mara ya kwanza Mashujaa anapata goli dhidi ya Simba kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC. Ukiacha huko nyuma ambako waliwatoa Simba kwenye kombe la shirikisho la of course, umeona? Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, Simba ameshinda kwa ugumu, lakini huyu bwana yuko wa Simba ana rekodi. Muhimu point ngapi kaka? Muhimu point ngapi? Muhimu point ngapi? Umesikia au majibu yanakuonesha ugumu wa mechi kwamba muhimu point 3.
Muhimu pointi 3, hawana shida na magoli.
Point 3 ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa sababu Simba wana michezo mitatu nyuma dhidi ya Yanga. Kwa hiyo they have to win every match wanaoicheza na mechi zimefuatana fuatana, ni hatari kwao.
Sasa Baraka, tuseme tuzungumze upande wa ratiba ambayo iko upande wa Simba na wanaelekea kwenye mchuano ambayo mechi pengine ina uhitaji na ulazima ya Berkane.
Ndio.
Upande wa Simba unafikiri kuimudu, tukiachana na kuomba bodi ya ligi na nini, tuanze tuzungumzie ambapo mechi ratiba ilivyo.
Ratiba ni ngumu sana kwa Simba na wala halina ubishi. Ratiba ni ngumu na hakuna urahisi hata kidogo. Umeona?
Upande wa ratiba, upande wa Simba tukiachana na kwamba wanaiomba ligi kuu na nini, tuzungumze wanaelekea kwenye mchezo muhimu sana dhidi ya Berkane. Pengine kama ratiba itakuwa hivi hivi, pengine Simba watakuwa wanaelekea kwenye ugumu gani dhidi ya mechi hii?
To be honest, ratiba kwa Simba ni ngumu sana. Haina ubishi kwamba wanatakiwa kufanya kazi kwa bidii sana ili kubalance mechi za ligi kuu na hizo mechi mbili za kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya fainali. Moja ya kitu ambacho kinanitia mashaka kwa kikosi cha Simba, balance ya kikosi haiko 100%, kwa sababu wachezaji ambao wanaanza mara nyingi wale regular starter wa Fadlu Davids na wale wanaocheza kwa kuanzia kutokea bench, performance yao haiwiani kwa 100%. Kwa hiyo utakuta Simba wachezaji wa kikosi cha kwanza ambao wanategemewa Musa Kamara, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Hamza Shamu, Kagoma Ngoma, Awa, Kibu, Mpanzu. Kule mbele wanabadilishana. Kuna muda anacheza Mukwala, kuna muda anacheza Ateba. Ukianza na hicho kikosi, angalia kwenye bench. Wachezaji wengi ambao wanakuwa kwenye bench utakuta ni wale ambao hawapati nafasi ya kucheza. Ali Salim Katoro, Utakuta labda Edwin Chazi, Ladack Chasambi, sometimes Shefondo Maloni hapa ambapo alikuwa na majeraha. Utakuta labda Joshua Mtale ambao msimu huu Mtale amecheza mechi ngapi za ligi kuu ya NBC? Balua amecheza mechi ngapi? Chasambi. Kwa hiyo nafasi yao si kubwa. Kwa hiyo tukifanya rotation kuna mahali utakwama, utarudi kwenye plan A. Na ndio maana hata leo Fadlu alivyoanza na wale akina Awesu, akaanza na Edwin Charles Balua, Duchu. Baada ya mambo kuonekana hii mechi imebana sana, akanyanyua majembe yake, akamtoa Nouma, akamuingiza Zimbwe, akamuingiza Kibu, kamuingiza Kapombe, na hao ndo wamejaribu kupushi kwa nguvu sana. Umeshanisoma eh? Baadaye akamtoa tena Awesu, akamtoa Mavambo, umeona, akajaribu kuongeza nguvu. Maana yake ni kwamba kuna kitu Fadlu ameona hakuna balance ya wachezaji waliofanyiwa rotation, ikabidi arudi kwenye mpango huu kuwatumia wachezaji wale wale. Sasa kwa mechi zilivyofuatana hivi, inahitajika kwanza wachezaji watoe 100% ya performance uwanjani, kwa sababu hakuna Simba nyingine ya wao kutafuta ushindi na hakuna mechi nyingine, ndo ratiba iko hivyo. Tarehe 11 anacheza, tarehe 8 anacheza, 11 anacheza, kama hiyo mechi itakuwepo, na tarehe 5. Kwa hiyo tarehe 17 na Berkane, moja kati ya mechi ngumu zaidi Simba anaenda kucheza katika hatua fainali. Nadhani ni mechi ya ugenini na Berkane. Kama Simba ataweza kuto kuruhusu magoli mengi dhidi ya Berkane ugenini, kuna 75% Simba anaweza kawa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo fainali ya kombe la shirikisho iko kule Morocco, kwa sababu Berkane wanacheza kwa spidi kubwa sana wakiwa uwanja wa nyumbani na wana intensity kubwa uwanjani, wana wachezaji ambao ni clinical, wakipata nafasi kukufunga goli nyingi ni rahisi kabisa. CS Constantine kala goli 4. Umeshanisoma eh? Wale Stellenbosch walikula goli 5 na hizo 5 walitafutwa wamekosa kama 9 hivi. Kwa hiyo ni watu wanaokimbia sana wakiwa nyumbani. Kwa Simba kama ataweza kuwa na margin ya goli 1-0 au 2-0 au 2-1, trust me, utakuja kuniuliza Simba anaweza kuwa champions. Lakini akiruhusu zaidi ya goli 3, kumpiga Berkane goli 3 mpaka 4 hapa kwa Mkapa is very difficult, kwa sababu wale walicheza na Simba kama nakumbuka, mechi ngumu sana, Simba akashinda 1-0. Haikuwa mechi nyepesi hata kidogo. Nafikiri goli alifunga Pape Sakho kama nakumbuka vizuri. Haikuwa mechi rahisi na ilikuwa na mechi yenye fujo nyingi. Na hakuna kitu kigumu zaidi kwa Simba kama mechi ya kule. Lakini hakuna kitu rahisi zaidi kwa timu ya Kiarabu kutafuta sare ugenini. Yaani wao wanasema ni ngumu kwao kushinda ugenini kuliko kutafuta sare. Kwa sababu ni watu wanaweza kucheza na referee, ni watu wanaweza kupoteza muda. Anaweza kaanguka mchezaji wa kwanza, wakati refa anamwambia anataka kumtibu huyu, Nyanda ameanguka kule. Unamfuata Nyanda namba 9 naye ameshika mguu, ili mradi muda upoteze. Na watu wakiwa wanaanguka wanatibia, mara nyingi kinachotokea ni ile kuwapotezea concentration na kasi ya mchezo, kwa sababu wanawapoza. Mkitaka kunyanyuka wanarudisha nyuma. Unaweza ukashangaa bila bila. Na wanaweza kabisa. Unakumbuka mechi ya MC Alger na Yanga hapa msimu huu ya Champions League. Walilazimisha kupata sare. Yanga alipusha anavyotaka. Wanaanguka, wanafanya nini? Wakapata wanachokitaka, maisha yakaendelea, wao wakaenda mbele. Kwa Simba afanye hesabu nzuri kule, aje amalize kwa Mkapa. Asalamu alaykum. Haya.